Tax Administration Act kinachoweka requirement au condition ya kwamba ili Kamishna General aweze kusikiliza pingamizi dhidi ya maamuzi mbalimbali au makadirio ya kodi, lazima mlipa kodi alipe 1/3 ya makadirio yale. Naomba kifungu hichi kifanyiwe marekebisho, hakifai hata kidogo. Na kifungu hiki ndicho kinachopelekea baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka ya mapato nchini kuja na makadirio ya juu yasiyo na uhalisia, kwa sababu wanajua akikukadiria kwamba unatakiwa ulipe milioni 900 na wewe hauna, huwezi kwenda sehemu yoyote kulalamika kwa mujibu wa sheria mpaka umelipa 1/3. Sasa wewe mwenyewe kwenye akaunti yako hata milioni 50 hauna, unatakiwa ulipe 1/3 ambayo ni zaidi ya milioni 300. Unafanyaje? Utakachofanya kama mfanyabiashara ni kuanza kwenda kujenga hali ya mazungumzo na yeye na kujenga mazingira ya rushwa. Mimi niombe kifungu hiki kifanywe marekebisho ili tuwaruhusu Watanzania na walipa kodi wanapoona makadirio sio halali, kuliko kupoteza muda na kujengewa mazingira ya rushwa ya kujadiliana na yule aliyekadiria, waende moja kwa moja bila kutakiwa kufanya deposit ya aina yoyote kwa Kamishna General wa Mamlaka ya Mapato. Requirement ya kwamba ile kodi ambayo haipingi ailipe, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Kwamba wewe umekadiriwa milioni 900, unasema bana mimi halali yangu ni milioni 200, hicho tunaweza tukakiacha. Lakini 1/3 tuiondoe. Kwamba wewe bana ambacho kipingi sawa kinapokelewa hata mahakamani. Issue ambayo huipingi tunaita judgment on admission. Ni vitu vya kawaida. Kwamba bana mimi katika milioni 900, milioni 200 sipingi, lipa hiyo milioni 200 ambayo upingi, alafu nyingine ambayo unapinga tuendelee mbele. Hicho sawa. Lakini tuondoe requirement ya kulipa 1/3. Inajenga mazingira ya rushwa, inajenga mazingira ambayo yanawafanya wafanyakazi wa mamlaka ya mapato Tanzania kuja na overestimation, vague overestimation of taxes, ambazo mwisho wa siku zinawapelekea wafanyabiashara kuanza kuingia nao kwenye mazungumzo na kuipelekea serikali kukosa mapato na kuendekeza vitendo vya rushwa katika mamlaka hii ya kukusanya mapato nchini, taasisi muhimu sana ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niombe serikali kubadilisha na kufanya marekebisho kwa kifungu hicho. Lakini pia kwa upande wa TAKUKURU, niombe mamlaka ya kudhibiti na kupambana na rushwa nchini isitulie. Jambo hili ni hatari kwa taifa. Tunaweza tukaiona kwamba ni jambo jepesi sana. Mfanyabiashara anakuambia unakwenda unampelekea milioni 50, anakuambia sasa milioni 20 inaingia kwenye akaunti ya serikali, milioni 30 ingia kwenye akaunti yangu. Hii ni jambo hatari sana. Tukiendelea hivi kama taifa, hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza kaendelea bila kukusanya kodi. Na hakuna taifa lolote duniani linaweza likaendelea likatoka katika uchumi uliopo kwenda kwenye uchumi mwingine kama halitadhibiti wafanyakazi wa mamlaka ya mapato Tanzania na kuacha kufanya wanachotaka. Haliwezi kuendelea. Taifa hilo litakufa na serikali hiyo itashindwa kazi. Niwaombe mamlaka ya kudhibiti na kupambana na rushwa kutoa elimu kila siku kutumia vyombo vya habari kwa Watanzania waweze kujua pale wanaposhawishiwa kutoa rushwa ni jambo gani, hatua gani wanapaswa kuchukua. Tutoe hiyo elimu. Maafisa wa TAKUKURU msikae maofisini, tokeni, toeni elimu kwa Watanzania, waelimisheni Watanzania, wapeni ushirikiano, na ninyi muwe waaminifu. Unapambana na rushwa uwe mwaminifu kweli kweli, uwe msiri kweli kweli, maana zitakuja taarifa za wasiri za Watanzania wema. Uwe msiri kweli kweli, na mamlaka hii itimize wajibu wake kweli kweli, ili tukomeshe hii kansa ya rushwa katika taifa letu la Tanzania. Hakuna namna yote ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais isipokuwa kwa kupambana na rushwa na wafanyakazi wasio waaminifu tuwashughulikie sana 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 kwa mujibu wa sheria, na sheria zetu ziko wazi. Na Watanzania kwa ujumla, ni waombe tupinge rushwa kwa vitendo. Wafanyabiashara tulipe kodi zetu halali kwa mujibu wa sheria. Acha janja janja hii. Tulipe kodi halali kwa mujibu wa sheria. Kodi ndiyo maendeleo yetu. Kodi ndiyo maisha bora tunayoyataka. Bila kodi serikali yetu haiwezi kufanya jambo lolote. Bila kodi serikali haiwezi kufanya jambo zuri la kimaendeleo katika taifa letu la Tanzania. Lazima Watanzania tujenge utamaduni wa kufurahia kulipa kodi. Hasa kwa serikali ambayo inafanya mambo mazuri tunayaona. Tunalipa kodi alafu tunashuhudia maendeleo. Kwani usilipe kodi? Unalipa kodi unaona standard gauge inajengwa, Unalipa kodi unaona Stiegler's Gorge inafufuliwa pale. Unalipa kodi unaona zahanati zinajengwa nchi nzima. Unalipa kodi madawa yanapatikana sasa hivi ya kutosha. Unalipa kodi watoto wetu wanasoma bure. Kwa nini usilipe kodi? Tufurahie kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Lakini kilio changu, wafanyakazi wa mamlaka ya mapato nchini wasio waaminifu, baadhi yao, sio wote, wale baadhi yao wasio waaminifu, tusiwaonee haya hata kidogo. Tusiwaonee haya hata kidogo, wala huruma hata kidogo. Tuwashughulikie na kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, ili iwe fundisho kwa watu wengine wote ambao wanaikosesha serikali yetu mapato kwa sababu ya maslahi yao binafsi.